Tena. Kwa hiyo lazima madaktari wajipe muda wa kutosha ili kumtibu na kumaliza kabisa tatizo, sio kupoa, kumaliza kabisa tatizo. Ili atakaporejea kuja kuitumikia Simba arejee akiwa ana utimamu wa 100%. Kwa hiyo hawakutaka kurush kutengeneza estimation ya kwamba atapona muda gani. Badala yake wamejipa muda wa kumtibu kikamilifu ili akirejea arejee. Inonga ni rahisi kuestimate muda kwa sababu ni kidonda. Kwa kidonda unaangalia namna ambavyo kinaendelea, namna ambavyo kinakauka, una set muda. Aishi Manula ni operation ambayo imefanyika ambapo ni rahisi vile vile kuseti muda. Lakini kwa huyu ambaye aliumia, akatibiwa, akapona, akaumia tena eneo lile lile, nahitaji muda zaidi wa madaktari kutibu ili watakapotoa muda uwe muda wa kweli na huyo mtu asirejelee tena kupata maumivu ambayo ameyapata. Kuhusiana na swala la kuweka big screen, Simba yapo maeneo ambayo tume identify Simba Fans Zone, lakini kwa sasa kuyatangaza ni mapema. Zipo logistic ambazo zinamalizikia. Kuanzia kesho tutaanza kufyatua bana, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa. Lakini yapo maeneo ambayo tayari ni ya watu ambaye ana uwezo wa kuhodhi mashabiki kwenda kuangalia boli. Hao tunawakaribisha kuanzia leo, watuambie tumkusanyie wana Simba wanapopatikana. Hali ya kikosi iko shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wako timamu, wanamzuka na wana ari ya kutosha na wana ile hamu ya kwenda kucheza mchezo huo ili waende wakatimize azma yao. Kwa hiyo kwenye hali ya kikosi iko shwari shwari kabisa. Alhaji muuliza kuhusiana na mafashfashi yale. Yale mafashfashi yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni moto kabisa, ukiwasha hivi ni moto kabisa ambao hauzimiki mpaka uzime na maji na vitu kama hivi. Yale ndio ambayo hayatakiwi. Haya ambayo sisi tunayazungumzia ni ule moshi ambao ukiwasha pap unatoka moshi, unaisha, shughuli imeisha, ambao hauna madhara. Na ni tofauti na ile mfano waliokuja nayo Raja ambayo waliwasha ukaingia mpaka uwanjani kwenda ku distract wachezaji. Huu ni moto ambao ukiwasha hapa hauwezi kuvuka hata zile billboards kwenda kudisturb wachezaji. Kwa hiyo ni maalum kwa ajili yetu wana Simba, kwa ajili ya kujiunguza sisi wenyewe wana Simba. Na uwanja lazima upendeze pendeze, yaani mweze mkakaa tu hivi kama mpo kwenye maombolezo. Uwanja lazima uwe na nakshi fulani. Na nakshi ndo madude kama hayo. Na nitoe rai kwa wana Simba. Hakikisha mwana Simba unakuja na kidude chako, kifashfash chako, twende tukaulipue uwanja Azam. Azam Complex unajua ni uwanja mzuri, lakini umepooza. Sasa lazima ukauchangamshe kidogo, lazima ukauwashe watu, ulipuke pale watu wafurahi. Na yale madude mekundu yakiwaka kwa wingi hivi kuna raha yake fulani hivi unaipata. Na sisi ndio wataalamu wa masuala kama hayo. Msabaha anasema uwanja wa Azam Complex mbele nyuma, nani nyuma mwiko wameshautumia sana, kwa hiyo ni kama wao. Ndugu yangu, ule uwanja ni wa Azam FC. Sisi wote pale tunaomba tu. Kwa hiyo mwenye haki nayo ni Azam FC. Simba Sports Club tutakwenda pale kupata matokeo bila mashaka yoyote yale. Amecheza nani, ameutumia nani sana, wala hilo halina mashaka hata kidogo. Mnyama atakwenda Azam Complex, atakwenda kuingia hatua makundi kupitia Azam Complex. Hilo wala halina wasiwasi, na niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Wapo ambao wana wasiwasi kwamba bana itakuwaje pale ya nini, nyuma mwiko ameshautumia sana na. Ule uwanja ni wa watu, wala sio wa nyuma mwiko. Ule uwanja ni wa Azam FC. Kwa hiyo wao watacheza Jumamosi, wakimaliza wanaondoka, tunaingia wakuu wa kazi, tunacheza, tunaingia hatua ya makundi, tunakabidhi uwanja kwa watu, tunarejea zetu nyumbani kwetu, tunasubiri Benjamin Mkapa ifunguliwe tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wao wasiwe na mashaka hata kidogo.
Nyimbo kwa watu ambao hawajasikia.
Nyimbo itakuwa ya mwisho. Goma lile kali bana.
Na mtu ana swali.
Naam, swali linasemaje officer?